Ni kweli kuna watu wanakudharau, kuna watu wanakupuuzia, kuna watu wanakuona wewe si chochote, wewe si lolote, lakini isiwe sababu ya wewe kuanza kujidharau, isiwe sababu ya wewe kuanza kujiona si kitu, isiwe sababu ya wewe kuanza kujiona hakuna mtu anayekupenda kwenye hii dunia, isiwe sababu ya wewe kuanza kujiona hakuna mtu anayekujali kwenye hii dunia. Kumbuka, Mungu anakupenda sana. Mungu anajivunia sana uwepo wako. Usiache kumwabudu. Hajalishi watu wangapi wanakuona wewe si chochote. Hajalishi watu wangapi wanakuona wewe hautafanikiwa. Hajalishi watu wangapi wanakuona wewe hautafika mbali. Kumbuka, Mungu anakupenda sana. Mungu anajivunia sana uwepo wako. Usikilize maneno ya watu walioshindwa. Hebu jisikilize wewe. Remember, if there is no enemy within, the enemy outside cannot do us no harm. Siku zote kama hakuna adui wa ndani, adui wa nje hawezi kuzuru chochote. Kwa maana kama ndani yako unajiwazia mazuri, unajiwazia mema, unajiwazia ushindi, hajalishi mamilioni ya watu wanakuwazia mabaya kiasi gani, maneno yao hayawezi kuzuru. Kumbuka, maneno yako yana nguvu sana kuliko maneno ya watu. Usiruhusu maneno ya watu ya kutawale. Usiruhusu maneno ya watu ya control. Hebu jiamini, hebu jikubali, hebu fikiria kuhusu kusonga mbele, fikiria kuhusu kufanikiwa, fikiria kuhusu kutatua tatizo, fikiria kuhusu kushinda. Hakika utakwenda kufikia mafanikio yako ambayo unahitaji. Haijalishi mamilioni ya watu wanakuambia hutofika. Kama ndani nafsi yako unajiona utafika, basi utakwenda kufika. Haijalishi mamilioni ya watu wanakuona hautafanikiwa. Kama ndani nafsi yako unajiona utafanikiwa, hakika utakwenda kufanikiwa. Acha kusikiliza watu, jiangalie wewe mwenyewe, jipe maneno ya ushindi, hakika utakwenda kufanikiwa. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo flyer. Asanteni sana kunisikiliza na Mungu awabariki.